SH Amon ni duka pekee linalotambua maana ya urembo na muonekano. Ni duka lililopo kwa ajili ya mahitaji yako yote ya urembo. SH Amon wanakuja na ofa kabambe ya punguzo la bei kwa 20% kwa manunuzi ya nywele kwa mteja yoyote atakayetembelea duka lolote la SH Amon. Usichelewe, ofa hii ni ya muda mfupi. Ili kufanikisha mashindano ya urembo, warembo wote wa Miss Ilala watapata punguzo la 20%. SH Amon ni wataalamu wa chunusi, kubabuka uso, weusi kuzunguka macho, miguu kupasuka, mba. Kwa ujumla, sisi ndio wataalamu wa ngozi yako. Kwa vipodozi vyenye viwango, tembelea maduka yetu yaliyopo Samora na Azikiwe, Kongo Kariakoo, Arusha tupo Uhuru Road, Mwanza tuko Station Road. SH Amon ndio jibu lako.
Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania katika hoteli ya Paradise. Tuko na mwandaaji wa Miss Ilala kwa muda mrefu sana, anajulikana kama Mr. Jackson Kalikumtima. Nitamkaribisha na moja kwa moja atuelezee historia ya mashindano haya ya Miss Ilala, mafanikio yake na mwaka huu mategemeo yake.
Mashindano ya Miss Ilala yameanza mwaka 1998. Tumefanya Miss Ilala mpaka leo bado tunaendelea kufanya. Tumekuwa tukifanya vizuri wilaya Ilala au kanda ya Ilala kwa maana ya Miss Tanzania tumefanya vizuri kuliko kanda nyingine yoyote. Tunazo rekodi mbalimbali ambazo tumezifikisha na nategemea kwamba mwaka huu tutaendeleza kile ambacho tumekuwa tukikifanya kutoa Miss Tanzania mwaka huu. Mashindano yalivyoanza mwaka 98 hatukutoa Miss Tanzania, lakini tulitoa mshindi wa tatu wa Miss Tanzania. Mwaka 99 tukatoa Miss Tanzania Hoyce Temu. Mwaka 2000 tukatoa Miss Tanzania Jacqueline Ntuyabaliwe. Mwaka 2001 tukatoa mshindi wa pili Aminata Keita. Mwaka 2003 tukatoa Miss Tanzania Angela Damas na mshindi wa pili Mbiki Msumi. Tukaendelea 2004 tulitoa mshindi wa pili Verdiana Kamugisha. Alafu 2004 tulitoa Feza Kessy na Palminda Laji, mshindi wa 4 na mshindi wa 5. Tumekuwa tukifanya vizuri na kwa miaka mitatu mfululizo sasa tumetoa mshindi wa pili au mshindi wa tatu. Na sasa hivi taji la Reds Ambassador liko hapa Ilala, anashikilia Consolata Lukosi.
Ni changamoto gani ambazo unakumbana nazo katika kuandaa mashindano haya mpaka kupata mrembo kama mwandaaji?
Mambo ni mengi sana, changamoto ni nyingi sana, lakini tunajitahidi tukisaidiwa na wadhamini. Kuna vitu vingi, kuna changamoto nyingi kwa kweli ambazo nafikiri kuzitaja moja baada ya nyingine nafikiri hapana, lakini tunawashukuru sana wadhamini, watu wanatusaidia kufanikisha haya mambo. Nashukuru Reds Premium Cold ambao ndio wadhamini wakuu wa Reds Miss Ilala mwaka huu. Na washukuru Vodacom wametupa msaada mkubwa pia, na nashukuru Paradise City Hotel ambao wamewaweka wasichana comfortable. Ni hoteli nzuri, nzuri sana, wasichana wako comfortable.
Mashindano ya miaka hivi karibuni yamekuwa yakikumbwa na kashfa nyingi, haswa baadhi ya warembo kujihusisha na mambo yasiyotakiwa katika jamii. Kama mwandaaji, inasemekana ni mmoja wa mwandaaji uliyefanya vizuri sana katika kuzuia warembo wako kuingia katika masuala kama hayo. Nini kifanyike basi kusudi waweze kuipa heshima Miss Tanzania ambayo ilikuwa miaka 10 iliyopita?
Kwa kweli ni kuwa makini. Kwangu binafsi nafikiri ninajitahidi kuwa makini wakati wa kuandaa warembo. Najitahidi kuwashauri warembo wanapokuwa kambini wapate muda, tuwape muda wa kuzungumza na watu ambao wamefanya vizuri kwenye jamii.
Nashukuru sana na kutakia kila la heri katika mashindano haya ya Miss Ilala 2011.
Nakushukuru Hoyce, nafikiri mwaka huu taji la Miss Tanzania ambalo tumelipoteza muda mrefu sasa litarudi.
Asante sana Mr. Kalikumtima. Watazamaji wa Channel 10, tunaendelea sasa, tutahoji, tutataka kuwasikia warembo kwa nini wameingia kwenye mashindano haya na wanataka kuwa nani basi, eh? Mashindano ni mashindano, lakini mshindi anapatikana mmoja, au wanaopelekwa Miss Tanzania watakuwa watatu, lakini wako zaidi ya 15 hapa. Sasa basi tuwasikie wanasemaje.
Kwa jina naitwa Agustina William Mshanga, nimetokea katika kitongoji cha Tabata nikiwakilisha kanda ya Ilala. Nipo hapa kwa ajili ya kushiriki ushindani wa kumtafuta balozi wa Reds kanda ya Ilala. Mimi napendelea kuwa mfanyabiashara na kwa sasa ni mwanafunzi wa British Council course fupi ya Kiingereza, na matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mfanyabiashara.
Jina langu naitwa Jennifer Kokolaki, ni mshiriki kutoka Miss Ilala, kitongoji cha Dar City Center. Napendelea sana urembo, ndio kitu kilicho moyoni kwangu. Ndio maana nimeamua kushiriki urembo. Naamini naweza na naweza kufanya vizuri zaidi. Yeah, nikimaliza mashindano napenda kuwa mbunifu na mwanamitindo mzuri sana ambaye anaweza akainua vipaji vya watu.
Nani mfano wako katika mambo ya urembo?
Nampenda Sylvia.
Naitwa Lilian William na nawakilisha kitongoji cha Tabata Miss Ilala. Niko hapa kugombania Miss Ilala ili niweze kufahamika na kupata kazi. Matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mjasiriamali maarufu.
Naitwa Priscilla Mchemwa, napendelea kuogelea, napendelea pia kusafiri na matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mwanamitindo maarufu.
Naitwa Nasra Salim. Niko katika mashindano ya Miss Ilala kwa sababu nataka nifike ngazi ya Miss Tanzania na niweze kuwakilisha Tanzania katika Miss World, kwa sababu Miss World tukienda Miss Tanzania tumeonekana tufanye vizuri sana, kwa hiyo nataka niende nikae kama mfano. Kwanza naamini nitaweza kwa sababu nina vigezo vya kuwa kama mrembo na ninaamini nitaweza kwa sababu najiamini. Kwa hiyo nitafanya vizuri.
Naitwa Williet Wilson na nimetokea kitongoji cha Tabata, kanda ya Ilala. Mimi matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mfanyabiashara maarufu na ninapendelea sana kufanya biashara
Biashara gani? Zipo nyingi.
kama biashara ya kuuza nguo.
Maduka yamejaa mjini, utauza nguo gani ambazo ni tofauti na maduka yaliyopo mjini?
Ya, sasa napenda kuuza nguo za usiku, sasa zile za urembo.
Naitwa Diana John, ni kitongoji cha Miss Ilala. Na mimi napenda kuwa Miss Tanzania ili nielimishe Watanzania na niige mfano kama wa kwako.
Naitwa Faiza Ali, nimetokea kitongoji cha Tabata na ni mshiriki wa Miss Ilala. Niko hapa kwa sababu naona nina vigezo vyote vya kupata taji la Miss Ilala na hata Tanzania pia. Na matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mwanamitindo maarufu na bora duniani. Asante.
Nani mfano wako wa wanamitindo bora?
Nampenda sana Rihanna japokuwa ni kwa sababu ni
Rihanna yupi, ni mwanamuziki au ni designer?
mwanamitindo na ni pia ni mwanamuziki.
SH Amon ni duka pekee linalotambua maana ya urembo na muonekano. Ni duka lililopo kwa ajili ya mahitaji yako yote ya urembo. SH Amon wanakuja na ofa kabambe ya punguzo la bei kwa asilimia 20 kwa manunuzi ya nywele kwa mteja yoyote atakayetembelea duka lolote la SH Amon. Usichelewe, ofa hii ni ya muda mfupi. Ili kufanikisha mashindano ya urembo, warembo wote wa Miss Ilala watapata punguzo la asilimia 20. SH Amon ni wataalamu wa chunusi, kubabuka uso, weusi kuzunguka macho, miguu kupasuka, mba. Kwa ujumla, sisi ndio wataalamu wa ngozi yako. Kwa vipodozi vyenye viwango, tembelea maduka yetu yaliyopo Samora na Azikiwe, Kongo Kariakoo, Arusha tupo Uhuru Road, Mwanza tuko Station Road. SH Amon ndio jibu lako.
Mi naitwa Mervin Nkenzir na umri wa miaka 20. Nimehitimu kidato cha sita mwaka huu. Matarajio yangu baadaye ni kuwa mwanasheria wa kimataifa. Endapo nitashinda Miss Ilala, mimi nataka nionyeshe challenges kubwa, na endapo nitakapoingia Miss Tanzania.
Nataka niwe mmoja wa warembo wa kuigwa kama warembo waliokuwa wamepita. Mfano Hoyce Temu, Happiness Magese, wameonyesha nidhamu nzuri na mpaka sasa hivi wamekuwa mfano wa kuigwa. Kwa mimi nataka nionyeshe kwamba urembo sio umalaya kama watu wengine wanavyochukulia. Kwa hiyo nataka niwe ni mfano wa kuigwa katika jamii. Swala la warembo wanaoiba na kudokoa vitu vya wenzao actually sio tabia nzuri, lakini sisi tunachopenda tuna walimu wazuri ambao wanatufundisha adabu nzuri na nidhamu. Kwa hiyo mpaka dakika hii kambi yetu hamna kitu kama hicho.
Unaamini methali inayosema samaki mkunje angali mbichi?
Ndio, samaki mkunje angali mbichi.
Kama alikuwa anaiba toka na miaka na mwaka mmoja unaweza kumbadili?
Kutokana na kufundishwa unaweza ukabadilika.
Naitwa Godriva Mashamba na nimeshiriki mashindano ya Miss Ilala kwa sababu napenda sana kuhamasisha jamii. At least jamii yote ijue kwamba usafi ni muhimu. Vile vile ukishahamasisha watu wataweza kufanya usafi hasa katika manispaa ya Ilala na jiji la Dar es Salaam na hata Tanzania nzima. Matarajio yangu mimi ni kuwa mtangazaji.
Unaamini kwamba urembo na uzuri ni kitu kimoja au urembo na uzuri ni vitu tofauti? Unavitofautishaje hivi vitu, urembo na uzuri?
Urembo na uzuri ni kitu kimoja. Kwa sababu bila kuwa mzuri,
Kwa hiyo mtu mbaya mwenye sura mbaya hawezi kuwa mrembo.
hapana, mtu mbaya anaweza kuwa mrembo kwa sababu kuna vigezo vya urembo.
Na kuna mbaya duniani? Kuna mtu mbaya?
Hakuna mtu mbaya. Vigezo vya
Unaamini beauty is in the eyes of beholder?
yeah.
Urembo manake nini kwa Miss Tanzania na kwa jamii ya Tanzania?
Urembo maana yake ni ujitambue kwamba wewe ni nani na ujue kuiwakilisha jamii, uwe na sifa zote za kibalozi, utakapo kwenda sehemu uweze kuiwakilisha Tanzania.
Naitwa Edina Mnada, nashiriki Miss Ilala kwa sababu ni mrembo, nataka niwakilishe kitongoji changu Tabata kwa taji la Miss Tanzania. Nashiriki Miss Ilala ili nije niwe Miss Tanzania, pia niende Miss World niwakilishe Miss World.
Unazungumziaje warembo wanaoharibu fani ya Miss Tanzania kwa kufanya vitu vya ajabu ambavyo havikubaliki katika jamii?
Warembo wanaharibu fani ya urembo. Nilikuwa naona kamati ya Miss Tanzania ingeweza kutoa adhabu endapo labda mrembo akichukua taji akaharibu, akawa na kashfa mbaya mbaya, anyang'anywe taji na vile vile aweze kunyang'anywa na zawadi alizopewa.
Unaamini kwamba mti wenye matunda ndio unaotupiwa mawe?
Ndiyo.
Sasa wewe utatupiwa mawe, utayakwepaje?
Nitakwepa kwa sababu kuna ukweli, unajua kuna kitu kinachozungumziwa kwamba kina ukweli ndani yake. Unaweza ukaambiwa kwamba yule ni yuko hivi na hivi na hivi, anakufuatilia uko hivi na hivi, lakini kama ni uongo hautasikia skendo. Kuna warembo wengi mbona wakina Nancy Sumari mfano, wengi waliochukua mataji ya Miss Tanzania, hamna skendo chafu.
Urembo kwako manake nini?
Urembo. Urembo ni kujijua mwenyewe, kujitambua, yani kujiona kwamba wewe ndio mrembo, unajitambua yani.
Salha Israel, ni mshiriki wa Miss Ilala. Nimetokea kitongoji cha Miss Dust Center na napendelea kuwa mwanamitindo bora na maarufu, na pia kitu ambacho ningependa kufanya baadaye ni kusaidia watoto yatima, kwa sababu watoto yatima wengi sana wanapata shida, wanapata tabu sana, kwa sababu majengo pia, kuna majengo mengine mabovu, kuna vitu ambavyo wanakuwa wanahitaji hawapati. Sasa ningependa kujua na kufuatilia kwa jinsi nitakavyoendelea, nitafuatilia kitu gani ambacho wao wana miss, wanachokihitaji. Kwa hiyo mimi nitajua jinsi gani ya kufanya na mbinu gani nitakazozitumia kuweza kuwasaidia.
Urembo manake nini kwako?
Urembo kwangu maana yake ni kitu ambacho ni kama kujiweka kuwa very
Uzuri na urembo vinafanana?
uzuri na urembo, no.
No.
Yeah.
Tofauti yake nini?
Tofauti yake ni kwamba mrembo, ukiwa mrembo ina maana lazima kuna vitu ambavyo lazima ujiongezee kama makeups na vitu vingine. Lakini uzuri ni natural, hata kama ukiwa hujapaka kitu, wewe ni mzuri tu.
Okay, naitwa Maria John, ni mshiriki Miss Ilala na niko hapa kushindania shindano la Miss Ilala ili kupata nafasi ya kwenda Miss Tanzania. Na endapo nitapata nafasi ya kuingia kambi ya Miss Tanzania, nitahakikisha nashika taji ili kurudisha hadhi na heshima ya urembo Tanzania. Isiwe tena urembo ni kama uhuni au nini kama jamii inavyochukulia kwa warembo wengine waliokuwa wameshapita. Endapo nitapata nafasi ya kuwa Miss Tanzania, ningependa kuungana nao na kuwakusanya katika makundi na kuwashirikisha sehemu mbalimbali kama vile za urembo na kuwafanya wawe katika ratiba ya urembo ambao watakuwa wanaingia kila mwaka katika kambi za Miss Tanzania.
Urembo kwako manake nini?
Urembo kwangu ni kunionyesha kama msichana anayejitambua na kujielewa, na Urembo kwangu mimi ni kama mimi mwanamke lazima niwe mrembo.
Uzuri na urembo una tofauti, tofauti yake ni nini?
Uzuri, mtu anaweza kawa mzuri lakini hajitambui.
Uzuri, nani anampa certificate ya mtu kuwa mzuri? Unamjuaje mtu mzuri au mbaya?
Uzuri wa msichana ni kutokana anapojilinda na kujiheshimu. Huo ndio uzuri wa kwanza, na pili anapojitambua kama ni msichana na kuwa msafi na kujielewa.
Naitwa Alexia William, mshiriki kutoka Dusty Center na shiriki shindano la Miss Ilala. Nikipata nafasi ya kuwa Miss Tanzania, nitaweza kuwa karibu na jamii yangu, kuweza kuwasaidia katika matatizo mbalimbali hasa vijana, kwani kuna matatizo mengi yanawakumba vijana kama kujiendekeza katika mambo ambayo hayafai kama starehe, na hawapendi kujishughulisha wenyewe ili waweze kujipatia kipato. Wengi wanategemea kupata vitu mbalimbali, zawadi kutoka kwa watu ambao mwisho wao wanakuja kuwaletea matatizo kama kupata mimba wakiwa bado wadogo kwa upande wa wasichana, kwa upande wa wavulana kuweza kutopata maendeleo katika shughuli zao mbalimbali na maisha yao.
Nini tofauti yako kati ukiambiwa huyu mtu huyu ni mrembo na mtu huyu ni mzuri, tofauti ni nini?
Okay, ukiambia huyo mtu mzuri na mrembo, tofauti zake ni kwamba mtu mrembo anajitambua, anajua nini anafanya, anajiamini, anaweza akajieleza mbele ya watu. Urembo wake sio sura. Na mtu mzuri ni sura tu mzuri, sura yake ni nzuri, lakini anaweza akawa hana elimu, hajishughulishi, hajui nini maana ya urembo. Lakini mrembo ni mtu anayejua na anajitambua na anaweza akashughulika vizuri katika jamii yake. Ujumbe wangu katika watu ambao wanaingia katika urembo, wanaoiba sio vizuri, kwa sababu msichana mrembo hupaswi kuwa na tabia kama hiyo, kwa sababu unaweza ikakupelekea wewe kujiaibisha na kuweza kuonekana katika jamii kama mtu ambaye hafai.
Mbele yenu naitwa Rita Cuthbert Mvungi, ni mshiriki kutoka Tabata na sasa hivi nawakilisha Ilala. Nategemea kuchukua taji la Miss Ilala mwaka huu. Nitaliwakilisha vizuri sana kwa sababu malengo yangu mimi ya baadaye ni kuwa mwelimishaji rika, haswa kwa vijana wasiojitambua wajibu wao. Nitaenda nao bega kwa bega tujue wajibu wetu, kwa sababu tuna fursa nyingi sana ila tunashindwa kuzitumia.
Unaamini mtu wenye matunda unatupiwa mawe, ukishinda utafuatwa mapaparazi wa Tanzania wenyewe. Umejiandaaje kulikabili?
Kwanza nitashirikiana nao bega kwa bega. Sitamhofia mtu, sitahofia kuongea na mtu ili mradi nipo perfect. Kwa sababu niko perfect kwenye maisha yangu na hata mienendo yangu ni mizuri mno. Kwa hiyo sitakuwa na wasiwasi nitakapofuatwa na mtu yoyote atakayetaka maelezo yoyote kutoka kwangu.
Unadhani nini kifanyike kwa warembo wanaozungumza, wanasema wanazungumza Kiingereza lakini hawazungumzi Kiingereza vizuri, wanazungumza Kiswahili lakini wanazungumza Kiswahili wanachanganya na Kiswahili? Unalizungumziaje?
Kwanza napenda kuwashauri wasichana wenzangu wa Tanzania na Watanzania wote kwa ujumla, tuipende lugha yetu. Unajua tunapokikuza kile kilicho chetu nacho kinapata nyadhifa huko tunapoenda, kwa sababu Kiingereza kikuanza hivi kilianza na Watanzania. Lazima tujue kwamba Kiswahili ndio kinachotuunganisha sisi Watanzania wote, na tuna nguvu sana Watanzania kwa kutumia lugha yetu ya Kiswahili, ndio utamaduni wetu mkuu, tofauti na nchi zingine zote wameshindwa kujiunganisha kwa kutumia lugha, ndio maana wanatengana, huyu kabila hili, huyu kabila hili, lakini Tanzania tumeunganishwa na utamaduni mmoja tu wa Kiswahili.
Langu ni Lilian Paul. Nimeshiriki mashindano ya Miss Ilala kwa kuwa nimevutiwa na matatizo wanayopata vijana wenzangu katika jamii. Na endapo nitashinda mashindano ya Miss Ilala na kuibuka mshindi, nitashirikiana na vijana wenzangu katika mambo mbalimbali na kupeana mawazo mbalimbali katika changamoto ambazo tunazipata ili.